Chache kabla hatujaukaribisha mwezi wa Novemba. Natumai unazidi kutimiza ndoto zako za mwaka 2019, kwani mwaka huo unaisha. Basi mtazamaji, mie langu jina ni Frida Mwaka, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Tuangazie yanayogonga vichwa vya habari katika pembe tofauti za humu nchini na pia kwenye ngazi za kimataifa. Karibu. Wanafunzi 300 walioathirika na shughuli ya kufurusha maskota wa msitu wa Mau sasa wamelazimika kuhamishwa kwa shule 12 zinazopakana kwa msitu wa Masai Mau ili kuhakikisha kwamba wameandika mtihani wao wa KCPE. Wanafunzi walioathirika ni miongoni mwa takriban wanafunzi 24,300 wanaoandika mtihani huo katika kaunti ya Narok.
Hata ni evidence kwa vile nilikuwa nasema watu wanatoka.
Wewe umesoma, kwa hivyo mtu asijaribu hata hii maneno tutasikia ya kuiba mtihani, sawa sawa? Fanya na ile mwalimu amekufundisha, hiyo itakuwezesha kupita mtihani. Kwa hivyo, kwa niaba yangu mwenyewe na walimu wenu na serikali, tunataka ku
Leo tumeamka tukiwa tumejitayarisha kabisa kuanza mtihani wa KCPE. Mambo iko shwari, ingawa kuna changamoto ya mvua nyingi ambayo imekuwa sehemu nyingi katika hii area, lakini magari yote imeamka imeenda. Tunafikiri tunaona mtihani utafanywa vizuri.
Tuko na watoto wa primary school ambao ni watahiniwa 24,328, na wale wa secondary ni 8,209. Na hao watoto wote wanatakiwa wafanye mtihani kwa sababu wamekuwa kwa shule na wako tayari. Kwa upande wa matayarisho, tumehakikisha ya kwamba security iko ya kutosha, wale supervisors na invigilators wako shule, na saa hii asubuhi ya leo tumefungua container na tukapatiana mitihani, saa hii inaendelea. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba hapa kaunti ya Narok tuko tayari.
Naam, hayo yakijiri, mgogoro wa siasa za Nairobi umeendelea leo baada ya mwakilishi wodi wa Kayole ya Kati Jeremiah Karani kudai kuwa nyumba yake imebomolewa jana usiku na watu wanaopinga msimamo wake mkali kuunga mkono Abdi Guyo kama kiranja wa wengi katika bunge la Nairobi. Karani alikuwa amepokea barua kutoka kwa serikali ya Nairobi ikimwagiza kubomoa jengo hilo ambalo linasemekana kujengwa katika mkondo wa barabara. Hata hivyo, Karani anadai kubomolewa kwa nyumba hiyo jana usiku wa manane kumetokana na siasa zinazoendelea bungeni Nairobi kwenye jaribio la kumtimua Guyo na kumrejesha Beatrice Elachi kuwa spika wa bunge.
Hiki kitendo kimefanyika hapa ni mbaya sana sana, na hata nimeona ni dhuluma ya hali ya juu sana, na nimeona ni siasa. Na siasa hata ikipigwa hata na nani katika dunia hii, huwezi ukaingiza siasa kwa biashara ama kwa nyumba ya mtu binafsi. Uingie kwa nyumba ya watoto yake, unaenda kuipiga. Hiyo ni siasa imepitwa na wakati.
Tunakashifu maneno ambayo imefanyika kwa sababu kama ni demolition huwa zinafanyika mchana. Mbona ilifanyika usiku wa manane wakati ambapo watu wamelala?
Na mtazamaji, kampuni ya ndege ya Silverstone ambayo ndege zake zimekuwa zikikumbwa na visa vya ajali imesema kuwa kisa cha majuzi ambapo mojawapo ya ndege zake ililazimika kutua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret baada ya kuangushwa kutokana na gurudumu ilitokana na hitilafu katika gurudumu hilo. Kisa hicho kilijiri majuma kadhaa baada ya ndege nyingine ya kampuni hiyo kutua kwa dharura muda mfupi tu baada ya kupaa angani kutoka uwanja wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi. Kampuni hiyo sasa inasema imefanyia ukaguzi ndege zake zote.
Turi Muthama, and I am the accountable manager for Silverstone Air Services, and we would like to make a press statement on the recent events. Silverstone Air, in the past 2 weeks, has attracted a lot of media attention following the events involving our aircraft. The safety measures we employ in our aircraft ensure that our esteemed customers and crew are safe. So it is without a doubt that these recent occurrences weigh heavily on us as a company. When the company was set up to safety, quality, and integrity, we are here to assure you that nothing has changed.
Since inception, we have carried over 1 million passengers safely in over 10,000 flights. We operate 14 daily flights to and from various destinations around the country, and we have done this safely for the past 2 years. The Silverstone Air team comprises of qualified, well-trained, and dedicated pilots, cabin crew, dispatchers, including qualified certifying engineers who undertake maintenance of our fleet. Regarding the recent occurrences, we are cooperating fully with the Kenya Civil Aviation Authority and the Aircraft Accident Investigation Department, and we will continue to use every resource at our disposal to assist and work with investigators to determine what happened. In the meantime, rest assured that all our aircraft will continue to be held to the highest possible safety standards, and safety actions have been taken with the intention of preventing a recurrence. As a business, the safety of our customers and of our crew is of utmost importance and is a priority. And Silverstone Air commits to uphold this so that we can continue offering quality and safe services to all. Thank you.
Na mtazamaji, wakazi sawa na wafanyabiashara eneo la Voi katika kaunti ya Taita Taveta sasa wanakodolea macho hatari ya mlipuko wa magonjwa yanayotokana na maji taka aliyofuja baada ya vyoo vya umma kufungwa kutokana na ukosefu wa maji. Wakazi hao wa Voi walitaja kutamaushwa na kufungwa kwa vyoo vya umma kwa siku 3 mfululizo licha ya kuwa huwa wanalipa ada ya shilingi 10 kila wanapozuru vyoo hivyo, hali wanayosema sasa imeweka hatarini afya yao.
Kila siku tunalipa choo shilingi 10, ukiingia haja ndogo haja kubwa ni shilingi 10. Lakini unashindwa mpaka kaunti inashindwa mpaka kuleta hata maji mpaka hapa, mpaka wanafungiwa maji. Wakati mwingine unapata unakuja kwa choo hakuna stima, wanatumia mshumaa. Maji mpaka waletewe. Wakitoa maji, wakati mwingine wanakuja asubuhi wanapata choo imeblock. Mara si imefungwa. Kama sasa hii tangu jana usiku mpaka sasa hatuna choo.
Inashindwa tu na kuhitimu tu choo ya mwananchi bure. Kwa maana kama kuna kitu ya mtu hafai kulipishwa ni choo na mochari. Sasa choo ulipishwe kila kitu. Choo inalipishwa tena hii sio ya kulipishwa hii kwa hapa Voi. Hapa ni stage. Kuna watu wanatoka mbali. Kuna watu wanatoka Kisumu. Mtu amefika hapa anataka kujisaidia. Hii ni choo inafaa kuwa ni ya bure na iwe safi hata kushinda hivyo ilivyo. Kwa hivyo hata jambo si ifunguliwe, jambo ni ivunjwe, itengenezwe kama choo ya kisanadi.
Na mtazamaji, bila shaka ndizo hisia mseto kutoka kwa wakazi wa Voi. Kwingineko, wakulima wa mpunga katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, sasa wanataka Wizara ya Kilimo kuwasaidia kabiliana na ndege ambao wamevamia mashamba ya mpunga. Wakulima hao wamesema kwamba ndege hao wamekuwa wakisababisha hasara kubwa kwenye mashamba yao, hali ambayo imewaacha wakikadiria hasara wanapolazimika kuajiri watu kufukuza ndege hao. Naam, basi mtazamaji, nitakuwa nachukua pumziko fupi, usiende.